Vile wanaume huruka mimba mazee.
Umenitia kitu gani? Tell me, kwa sababu nawahi kitu muhimu sana kuliko hata wewe. Sawa? Money. Money is better than you.
Okay, sawa. Nimekupigia simu. Nimeona nikikueleza kwenye simu hatutoelewana. Nikatamani tukutane face to face, nikuambie hichi nilicho nacho. Kulia, mimi na mimba yako.
Eh? Una?
Na mimba yako.
Aha. Unaweza kuniambia kwamba ni siku gani, ni tarehe gani, na nilikuwa nimevaa nguo aina gani, kitanda mashuka alikuwa ametandikwa mashuka gani? Je, hicho kitanda kilikuwa cha mbao ama cha chuma? Sawa? Na ilikuwa siku hiyo mvua inanyesha ama jua linawaka? Na pale guest aliyokuwa kwenye mapokezi alikuwa ni nani? Eh. Yaani short cut tu kwamba mimi hiyo mimba sio ya kwangu. Naikataa kwa herufi kubwa.
Kulia.
Yeah.
Yaani wewe unaikataa hii mimba, unaikataa?
Yes.
Kulia, hivi unajielewa lakini?
Najielewa, ndo maana naikataa mimba.
Hii mimba ni yako. Siku nafanya mapenzi na wewe, nilikwambia niko kwenye siku za hatari. Ukaniambia, "Oh, kidogo tu tufanye, haitaingia, haitafanyaje." Sasa hivi unajifanya kwamba unasema hii mimba. Kwa hiyo ni ya nani?
Nikikwambia kwamba na mimi nilikuwa kwenye mstari wa Ikweta. Nikisema kwamba mimi nilikuwa kwenye mstari wa Ikweta. Sawa? Mstari wa Ikweta inamaanisha na ngili. Na nani leo mimba kuingia kama sio wewe?
Bwana comedy basi.
Eti acha comedy kuna. Niko serious, I'm serious.
I'm serious. Uliniambia kwamba nikuachie kidogo tu. Sasa unaniambia ulikuwa huko kwenye Ikweta, Ikweta ndo nini?
Kwa hiyo na wewe ulivyokuwa unaniambia kwamba nipige mchuchumio, kwamba ndo wao unapenda. Haya, mimi pale ningevunjika miguu magoti angelegea.
Eti magoti angelegea. Kwa mimi ulivyokuwa unaniambia inama staili ya chuma mboga, ulikuwa unahisi na chuma tembele au nini? Mwangalie, mtizame miwani yake na utailea hii mimba.
Nisikilize na unisikie na sikio lako litege ipasavyo. Sawa? Siwezi kumpa mwanamke mimba kwa siku moja na ikaingia, alafu akanirudishia majibu kwamba eti mimba imeingia. Mimi mwaka mzima ndo mwanamke anakuja, maana nami
Guys, I think this guy is like, guy, hivi ni vile wanaume huruka wanaume wazee. Yani after ulikuwa unaomba ukibeg, after ishaingia sasa ni kuruka.